A'udhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama leo anwani yangu inaitwa kusafisha nyota. Namna ya kusafisha nyota au namna ya kurejesha bahati yako. Kwa wale ambao mtu mwenye kuwa na nuksi, mtu mwenye kuwa na mikosi, mtu ambaye mwili wake umekosa nuru, umekosa mvuto, mtu ambaye hapangi kitu kikakamilika, mtu ambaye hawi na ahadi na wenzawe ahadi ile ikakamilika, mtu ambaye kila anachokigusa kwake ni kama kinaungua katika makaa ya moto. Hata akishika pesa zinaweza zikaisha na wala hata sijue zimeishaje. Mtu ambaye imefikia pahala hata katika jamii anayoishi nayo, kifamilia na hata kimtaa, anaonekana ni mtu wa kawaida, mtu asokuwa na lolote na chochote, mtu ambaye si lolote si chochote. Sasa mimi nakupa zawadi yangu hii, kaitafute huko na utaweza kwenda kufanya ajabu ya namna gani kwamba watu huwa hawatabiliki, na ukaenda kutimiza hata ule usemi watu wanasema ya kwamba usimdharau mtu usomjua. Yani hata kama mtu hana kitu, wewe usimdharau, kwa sababu wanasema wenyewe maisha ni foleni. Leo atapata huyu, kesho atapata yule. Kwani wangapi walikuwa ni matajiri leo hii ni maskini, na wangapi walikuwa ni maskini na sasa ni matajiri, katika hali za namna hiyo. Sasa wewe ambaye kwa sasa ndio upo katika pumbao hilo la mazonge ya nuksi, vifungo vya aina mbalimbali vimekuandama, katafute dawa hizi zifuatazo. Sawa, ya kwanza inaitwa muosha fedha, ya pili inaitwa mpendwa pendwa, ya tatu inaitwa kasela ya bara, ya nne inaitwa kasela ya pwani, na ya tano inaitwa mkilika. Dawa hizi ukishazipata, changanya dawa zote hizo, kisha baada ya kuwa umeshazitengeneza na kuzikusanya kwa pamoja, kuzitengenezea kiwango au vipimo vyake vya mchanganyo, utaweka ndani yake na udu yasmini. Yasmini inajulikana kwa wale wauzaji wa dawa hizi za kienyeji hizi. Ukimwambia nataka udhu yasmin atakupatia. Sasa utachanganya katika ule udi utaunini, utaufinyafinya, tuseme utausagasaga, uchanganye na hizi dawa hizi. Sasa utakuwa unachukua kijiko kimoja katika huo mchanganyo ya dawa hiyo, na utakuwa unaweka katika ndoo ya maji.
Na utakuwa unaweka kizibo kimoja cha mafuta, maji ya marashi katika ile ndoo ambao umetia kijiko kimoja cha nini, cha dawa hizo, mchanganyo wa dawa, na utakuwa unatia robo kifuniko cha maji ya wardi ndani yake, na utakuwa unanuia kabla ya kukoga na utakuwa unakoga kwanza kwa sabuni yako, unakoga kwanza kwa sabuni yako, ushakoga kwa sabuni yako ndio unakuja kutumia dawa zetu hizi. Yaani usianze kutumia dawa halafu ndio ukaja kukoga ile kawaida na masabuni na kadhalika, la hasha, bali anza kukoga kawaida. Kama siku hiyo unataka ukoge asubuhi, koga na maji yako ya kawaida vile, tia jipake sabuni yako, safisha mwili wako, ukishakuwa tayari sasa hamisha ndoo yako ile ya maji ya kawaida, labda chukua ndoo yako ya kawaida sasa jimwagilize kama ile unasafishia tena tena mwili. Lakini pia hapa nipende kuambia usipende sana kukogea chooni, eh? Usipende kukogea chooni wala usipende kukogea bafuni. Hii ni nzuri sana kama ukikoga sehemu ambayo si choo wala si bafu, yani yale maji yaishie tu katika ardhi kama ardhi. Fanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja tu, halafu njoo nipe majibu yake, unaendeleaje? Na mimi naamini kwa idhini yake Rahmani unaenda kufanikiwa inshallah. Basi huu ni sadaka yangu, lakini hizi zote mkizihitaji tutaweza kuwapeni, kwa sababu sisi pia ndani ya nyumba ya tiba na dua dawa hizi zipo, tutakupatia na tutakupa maelekezo namna gani ya kwenda kufanya. Wewe uliopo Dar es Salaam utazipata dawa hizi, wewe uliopo mikoani nitakupatia hizi dawa, na wewe uliopo nchi za nje huko nitakusafirishia pia, nitakupa ukaondoshe nuksi. Uko nchi za Kiarabu unapata tabu, subhanallah. Upo nchi za Ulaya huko umedhikika, umeenda kwenda kuwasaka maisha ninavyosema wenyewe huko, sijui mastraway sijui manini wale, lakini hali imekuwa si hali, unatamani hata urudi Tanzania, lakini pia haiwezekani. Basi nitakufikishia na Mwenyezi Mungu atakuongezea maisha yako insha Allah. Basi sawa, nikwambia sisi nyumba ya tiba na dua tunatibia na tunatoa dawa, na ndio maana tunaitwa nyumba ya tiba na dua. Hapa kwetu utatibika kwa sababu dawa zipo na tiba zipo, na hapa kwetu utaombewa dua kwa sababu mafuhumu na utaalamu wa kiilmu, namna gani ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kumuomba maombi kwa ajili yako pia yapo. Njoo tuzungumze, njoo tujilize kwa Mwenyezi Mungu kwa ndimi tofauti tofauti zilizopo ndani ya nyumba ya tiba na dua inshallah. Basi nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.